Usiku wa kuamkia tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024 ilikuwa ni siku ambayo Haji Manara alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia usiku huo kulikuwa kuna tukio kubwa kabisa la Haji Manara kumvisha pete mpenzi wake mpya aitwaye ZAIYLISSA. Kwa hiyo kama kawaida, ndugu jamaa na marafiki waliweza kukusanyika pamoja ili kuweza kulifanikisha tukio hilo adhimu kabisa kwa upande wa Haji Manara. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimevutia watu wengi ni jinsi mastaa wengi walivyofurika kwenye hilo tukio, hususan warembo walivyounyuka kinoma noma, yani walivyopendeza ile mbaya. Bato limekuwa ni kubwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakishindanisha ni nani ambaye alipendeza zaidi kuliko mwingine. Sasa mimi nimekuandalia listi ya warembo 10 ambao wamependeza zaidi kuliko wengine, na hapa tutaanza namba 10 mpaka namba 1 kulingana na jinsi ambavyo walipendeza. Kwa hiyo namba 1 ujue kabisa kwamba ndo katisha zaidi kuliko wote, lakini kama kuna mrembo ambaye sikumtaja kwenye hiyo orodha, ujue kwamba yeye hakustahili kuwepo kwenye hiyo orodha. Yani hawa 10 ndo wametisha zaidi kuliko wengine. Sasa twenzetu pamoja. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mrembo ambaye anashika namba 10 ni director na producer wa tamthilia ya Jua Kali, na hapa sio mwingine, namzungumzia Lamata. Lamata alipendeza kinoma noma, kuanzia umbo lake, yeye ni mnene, kwa hiyo gauni ambalo alilitengeneza lilikuwa ni rangi nyeusi ikiwa limechagizwa na nakshi nakshi za goldi humo ndani, kwa hiyo lilimtoa kinoma noma, na hata yeye mwenyewe nadhani alijua kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao walipendeza kinoma noma kwenye hiyo shughuli. Kwa hiyo namba 10 imekamatwa na Lamata Lea. Namba 9 imeshikiliwa na mrembo Aunty Ezekiel ambaye huyu ni mwanamitindo kwa sasa, lakini pia ni mwigizaji gwiji kabisa kwenye Bongo Movie. Aunty Ezekiel alipendeza kwa gauni lake jeusi ambalo alikuwa amelivaa, lakini pia gauni lake na yeye lilikuwa lina nakshi za goldi humo ndani, kwa hiyo ilimtoa kinoma noma kuanzia makeup aliyopaka, hairstyle ambayo alikuwa nayo ilikuwa iko pambe kinoma noma. Kwa hiyo Aunty Ezekiel anashika namba 9 kwenye hii listi. Namba 8 inashikiliwa na mrembo aitwaye Kajala. Gauni la Kajala lilikuwa ni gumzo kinoma noma kwenye hiyo shughuli, kwa sababu ilikuwa ni gauni fulani hivi la simple, ila limeendana na yeye ile mbaya, na ubunifu wake ulikuwa ni wa hali ya juu. Tofauti na watu wengi walivaa satin, walivaa material ya satin, lakini yeye alikuwa amevaa gauni fulani hivi la kitambaa kipo smooth na lilimtoa kinoma noma. Kwa hiyo namba 8 inashikiliwa na ugwiji pia la Bongo Movie, lakini pia ni mwanamke ambaye ana mambo mengi hapa mjini, nadhani wengi tunafahamu. Kwa hiyo namba 8 inashikiliwa na Kajala. Namba 7 inashikiliwa na mrembo aitwaye Luludiva. Luludiva alipendeza kinoma noma, na kama mnavyojua Luludiva amekuwa ni mtu wa kutupia siku zote, na nguo siku zote hazimkataagi Luludiva kwa sababu ni mrefu lakini pia ni mrembo, kwa hiyo akivaa anakuwa anawaka kinoma noma. Namba 7 imeshikiliwa na Luludiva. Namba 6 imeshikiliwa na mwanamuziki aitwaye Nandy. Nandy alikuwa ni miongoni mwa waalikwa washereheshaji wa hilo tukio, kwa hiyo yeye alivaa tofauti kidogo na watu wengi walivyovaa. Alivaa kigauni chake chenye rangi ya kijani, gauni ambalo lilikuwa lina material ya satini, ambapo aliwaka kinoma noma. Kwa hiyo Nandy ameshika namba 6 kwenye hii listi ya wanawake au warembo ambao walipendeza kinoma noma kwenye usiku wa Haji Manara na ZAIYLISSA. Namba 5 inashikwa na Nana Doll. Huyu ni mwigizaji lakini pia ni binti ambaye kwenye fashion anakuja kwa kasi kinoma noma. Nana Doll umbo lake limembeba kwa sababu ana umbo fulani hivi la simple, lakini pia makeup aliyopaka, hairstyle aliyokuwa nayo, alipendeza kinoma noma, licha ya kuwa ni binti mdogo ambaye tayari ameshazaa, lakini ukimwangalia hivi au ukikutana naye akiwa hana mtoto hauwezi kuamini kama tayari ameshazaa mrembo huyo. Alipendeza kinoma noma. Kwa hiyo yeye anashika namba 5. Namba 4 inashikiliwa na Irene Uwoya, tajiri, boss lady. Miongoni mwa warembo ambao walivutia watu wengi alikuwa ni Irene Uwoya, na alipendeza kinoma noma, na yeye alivaa gauni ya rangi nyeusi ikiwa imenakshiwa na matilio ya goldi, kwa sababu kodi ya hilo tukio lilikuwa ni nyeusi na goldi. Kwa hiyo watu wengi sana walivaa nyeusi na goldi. Kwa hiyo usishangae kwa nini nyeusi na goldi inatajwa sana kwenye hii listi. Irene Uwoya alipendeza kinoma noma, alipiga makeup safi kabisa, hairstyle yake ilikuwa iko njema, alikuwa ni mtulivu kwenye tukio. Kwa hiyo mambo yalikuwa yako vizuri sana kwa upande wake.
Ndio maana ameshikilia namba 4. Namba 3 imeshikiliwa na Paula, binti machachari kabisa kwa sasa kunako industry na huko mitandaoni habari zake zimekuwa ni hoti kinoma noma, na ukizingatia pia mrembo huyo yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwa sasa, yaani Marioo. Kwa hiyo stori zake lazima ziweze kuwa hoti sana, na pia mama yake ni selebu mkubwa kinoma noma, yani hapa namzungumzia Kajala. Sasa Paula na yeye alikuwa ni kivutio kikubwa sana kwenye hilo tukio na alipendeza kinoma noma. Alivaa kigauni fulani hivi ambacho kilikuwa ni kifupi, lakini gauni lilikuwa limejaza kwelikweli, yani material ambayo alikuwa ametengenezwa na staili yake ni gauni ambalo lilikuwa limejaza kwelikweli. Lakini kitu ambacho kingine kiliwafurahisha watu wengi, alivaa gauni hilo kwa sababu alikuwa ni mjamzito, kwa hiyo alikuwa anaficha kule kujichora kwa tumbo lake, ndio maana alivaa gauni ya staili hiyo. Lakini alijikuta ni miongoni mwa warembo ambao wamependeza kinoma noma ukumbini hapo. Kwa hiyo nafasi ya tatu inashikiliwa na Paula, mtoto wa Kajala na mpenzi wa Marioo. Nafasi ya pili inashikiliwa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto aliunyuka kinoma noma, yani hili swala kila mtu analitambua kama aliangalia live hilo tukio au aliona picha ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba Hamisa Mobetto aliwakimbiza ile mbaya. Gauni ambalo alikuwa amelivaa lilikuwa limeendana na yeye kabisa yani, na lilikuwa limechonga au limemchora shepu yake vizuri kabisa na alipendeza sana. Alivaa gauni ya rangi nyeusi na ilikuwa imenakshiwa na vito vyeupe, ambapo alipendeza kinoma noma kwenye huo usiku wa Haji Manara na ZAIYLISSA. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anashikilia namba 2. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na ZAIYLISSA mwenyewe kwa sababu huyu ndo mrembo ambaye ni main kwenye hilo tukio. Hata kama angekuwa amepitwa ilitupasa tu tumweke namba 1, lakini ukweli ni kwamba hatujambeba kukaa namba 1. Gauni ambalo alikuwa amelivaa lilikuwa ni gauni la thamani kubwa ile mbaya, na ndo gauni ambalo limetrendi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kipindi anaingia taa zote zilizimwa ukumbini na gauni lake lilikuwa linawaka taa, kitu ambacho kilipelekea watu wengi sana macho yao yote kupeleka kwa ZAIYLISSA. ZAIYLISSA ni mrefu na ni mweupe, na gauni ambalo alikuwa amelivaa liliingia vizuri kwenye mwili wake na lilinoga kinoma noma. Kwa hiyo waliompangilia walijua kumpangilia na walijua kummechi na kile ambacho alikuwa amekivaa. Kwa hiyo ZAIYLISSA ameongoza kwenye hii listi ambayo watu wengi sana walikuwa wakiulizia na ushindani ulikuwa ni mkubwa kinoma noma. Sasa mimi naomba mpira huu hapa niurudishe kwako wewe hapo ambaye unanisikiliza hapa, uniambie kwa upande wako wewe unadhani ni nani ambaye alipaswa kuwa namba 1 mpaka namba 10? Yani dondosha listi yako hapo chini ambayo wewe unadhania kwamba ipo sahihi zaidi. Alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Kwa wale ambao walikuwa wamefuatilia hili tukio la usiku wa Haji Manara na ZAIYLISSA, basi nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.